Baada ya kulia kama mara tatu, Lili akamnyongolota na mtoto shingo na kumwekea goti tumboni, mtoto yule akafa.
Yaani hatumtaki muuaji kabisa, tena hatutaki atoke, hatutaki atoke kabisa. Kamuua dada yake, kamuua ndugu yake, yaani sisi hatumtaki.
Bado yuko ndani anaelea.
Na yule binti yake ndo hajulikani alipo.
Na kuna baadhi ya watu hapa anaonekana anachati nao.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo mitaa ya Buza kwa Lulenge. Ni baada ya kupata taarifa ya kuna kichanga kimenyongwa na kutupwa kwenye chemba. Sisi Global TV tukaona tufike eneo la tukio ili tuweze kupata taarifa vizuri kwa msamaria mwema ambaye yeye ndiye alisimamia hili tukio mpaka kwenda kufungua kesi polisi. Kwa hiyo hapa tulipo tupo eneo la tukio, tunaenda kuongea na mwenyekiti wa serikali za mitaa huku Lulenge pamoja na majirani na wasamaria wema ili tuweze kufahamu tukio lilitokea lini na mpaka sasa hivi kuna kitu gani kinaendelea. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuenjani, naye Simon pamoja na Zakaria Juma.
Naitwa Aisha Somo, ni mkazi wa Buza. Ilikuwa kama sio Jumatano basi ilikuwa ni Alhamisi, ilikuwa nyumbani kwangu naangalia marudio ya tamthilia mbalimbali. Nikapokea simu kutoka kwa dadangu anaitwa Majaliwa. Aisha, habari? Salama, mzima mzima. Kuna habari gani? Nikamwambia sina habari yoyote. Akamwambia huku bwana kuna jambo kubwa limetokea la Lili. Lili yupi? Lili Bonge. Kafanyaje? Kumbe huna habari. Akaniambia kuna jambo kubwa limefanya nini limetokea. Baadaye mwanae akachukua simu ambaye anaitwa Jeni. Mama, hebu mlete hiyo simu. Mimi nikawa naongea na Jeni sasa. Ananiambia bwana huku Lili kamtoa mwanae mimba ina miezi 9, mtoto kamtupa kwenye kalo la choo. Nikamwambia kata kwanza nakupigia mwenyewe. Nikapunguza sauti ya TV, nikahamia chumbani, nikamwambia nieleze ilivyokuwa. Kwa hiyo akawa amenipa taarifa kwamba Lili mwanae alikuwa ni mjamzito. Mimba hiyo ilikuwa na miezi 9. Baada ya kuwa na miezi 9, Lili alichofanya akachukua dawa, akanunua dawa, akamwekea mtoto wake sehemu za siri. Alivyomwekea sehemu za siri, mtoto akasikia kupushi, akajifungua mtoto na mtoto huyo nasikia akalia kama mara tatu. Baada ya kulia kama mara tatu, Lili akamnyongolota na mtoto shingo na kumwekea goti tumboni, mtoto yule akafa, akamfunga kwenye manguo, akamtupa kwenye kalo la nini? La choo. Nilivyouliza swali moja tu, kwenye kalo mtoto yupo hayupo? Jibu la Jeni akaniambia yupo. Kwenye kalo yupo hayupo? Akaniambia yupo. Nyonya kalo, mtoto akaja juu. Akasema yule mtoto yuko juu, naambiwa na minywele mnene bonge balaa. Umeona? Nikamwambia basi haina shida, mimi nitakuja jioni. Kweli mimi ile jioni amenisubiri sana, mimi sikwenda, nikawa natafakari nifanyaje. Baadaye kesho yake alivyonipigia nikamuuliza, kwani huko mtaani kwenu wamechukua hatua gani? Akasema hatua zilizochukuliwa, kaenda mama Njechele ambaye ni mjumbe wa eneo la huku. Alivyoenda kafanyaje? Akasema mimi sijui kinachoendelea. Mimi alivyokata tu hiyo siku ya pili, nikampigia askari mmoja anaitwa Afandeana, ni yuko dawati Tandika. Nikampigia nikamsimulia mkasa, akaniambia Aisha, hebu nasikia kama nataka kutetemeka, hebu nipe kama dakika 5 na kurudia. Alivyonipa dakika 5 akaniambia kuna namba nakutumia, ni askari wapo Buza, uongee naye. Kweli alivyonipa ile namba nilivyoongea naye akaniambia hiyo taarifa mimi ninayo toka siku ya kwanza ya tukio. Alinieleza mjumbe anaitwa Mama Njechele, lakini hatujapata watu wa kufungua kesi. Nikamwambia mimi nakuja. Wakati huo mimi nimekusanya watu kibao, nikamwambia waandishi wa habari wanakuja. Kweli niliongea nao, ukaniambia utakuja, na kuna waandishi wengine nikawa nimeongea nao. Mimi nilichofanya break ya kwanza nikaenda polisi. Kufika polisi nikamwambia hapa kuna utaratibu wa kesi kama hiyo. Nikawa nataka nijue ni criminal case au ni abortion case. Nilipofika pale afande akawa kama wana majukumu mengi. Mimi nikaomba kuonana na mkuu wa upelelezi wa pale Buza. Alipofika akasema swala sio kufungua kesi, kujua mtoto yuko pale. Swala ni nani anafungua kesi ili twende pale tukiwa tayari tumeshafungua kesi. Nikaanza kuhoji, kwani hatuwezi kwenda bila kufungua kesi kwa sababu udhibiti upo, na ikiendelea kukaa kule mtoto ataharibika na ushahidi utafanya nini? Utapotea. Mimi nikajitolea kufungua kesi kutokana na kile nilichokisikia. Nilivyofungua kesi, lakini akasema inabidi mwe wawili au watatu. Mimi nikampigia Jeni ambaye alinipa taarifa. Jeni akaniambia mama mdogo njoo, mimi nakuja. Nikaja na pikipiki nikamchukua, tukafungua kesi, nikabeba maskari, mjumbe, tukashirikiana kuja hapa. Tulipokuja hapa ikawa sasa kuna sitofahamu nyingi. Huyu anasema Lili kajificha hapa, huyu Lili kajificha hapa. Mkuu wa upelelezi alichosema akasema sisi tunafuata kile tunachokiona kiko sahihi. Tulipofika hapa tukavunja mlango.
Sio mimi waliovunja, aliyevunja ni maskari kwa utaratibu wao. Kufika wakapekua ndani hawakumkuta. Walivyokuta hayupo, mkuu wa upelelezi akasema hapa tunachofanya linafunguliwa kalo sasa kutafuta nini? Ushahidi. Kweli lilipofunguliwa kalo kukakuta kuna matakataka mengi sana. Tukaweka mfagio wa nje, msumari, wale maskari wakaanza kuvaa gloves, wakaanza kutoa uchafu. Tukawa tushakata tamaa, ghafla tu begi likaja juu, ambayo ndo begi liko pale. Kuja begi juu lile lilivyotolewa begi, yule mtoto akawa amekuja juu akiwa kifudifudi. Basi ikatafutwa ndoo kubwa ya maji ikaletwa, tukaingiza ndoo. Wakati inatolewa ile ndoo, kichwa kikaa kimedondoka kwenda chini, kiwiliwili ndio kikaa tumefanikiwa kufanya nini? Kukipata. Vingine naona vimebaki humo. Tukabeba maiti yetu tukaelekea wapi? Polisi. Jeshi la polisi wakasema chochote mtakachokisikia tunaomba ushirikiano. Tuko pale hata tujamaliza tunaambiwa shoga yake Mama Esther mshaga mwenzake kamficha. Polisi akasema sisi hatuwezi kutoka wote kwa sababu kuna sungusungu ambaye alikuwa anatoa taarifa zote zinazoendelea na chati na ule dada. Tukabidi sisi tupite mlango wa nyuma, nyuma kwa nyuma mpaka eneo la tukio. Kweli tumefika pale watu wananiambia tumechelewa, huyu mtu katokea mlango wa nyuma. Polisi walipokuja wakakuta hamna mtu. Tukiwa pale sasa tunajiandaa kurudi nyumbani, mapolisi wanajigawanya na sisi tunarudi nyumbani. Tunapokea simu nyingine, bwana kwa lili kuna mtu anahamisha vitu. Kwa kuwa mimi sikuwa mbali na baadhi ya watu wawili watatu, sisi tukaja hapo. Kweli tukamkuta mdada kabeba pochi ndo anataka kutoka. Tunamuuliza Lili yuko wapi, anaongea mambo mengi tu. Watu wakataka kumtandika, akamwambia jamani huyu hana haja ya kupigwa, hana haja ya kufanya nini. Hapa huyu hatushindi. Uzuri kuna wanaume wawili, tunabeba tunapeleka wapi? Polisi. Kufika polisi kweli, kabla kufika polisi mimi nilimpola simu. Alikuwa kama anachati na mtu. Mimi nilivyopola simu kweli alikuwa anachati na Lili. Na Lili anaonekana alikuwa sehemu. Lakini sikuwa hakuwa anatoa location yeye yuko wapi. Na maana alikuwa anamwambia kila message ninayokutumia futa. Mimi nikachukua simu, hata kuchukua simu yangu ina rekodi zote. Mimi nilikuwa na rekodi simu, message, kila kitu mimi nilikuwa nachukua. Tukampeleka pale polisi, yule dada akakaa. Kukaa tuko pale pale polisi, tunakuja kutonywa tena. Lili na watoto wake wako kwa Esther Waziri. Mimi nikabeba tena kundi zima tukaelekea kwa Esther Waziri. Kufika Esther Waziri ananiwekea mimi gadi, ananiambia Aisha, mimi humu ndani kwangu mkiingia bila polisi. Maana tulienda sasa mara mwisho tubidi tuende wenyewe. Hamna mjumbe, hamna nani. Mimi nawashtaki nyinyi. Nikamwambia jamani, nikaja nikarudisha ujumbe nje. Lakini narudisha mimi Jeni akaniambia mama mdogo, mimi mbona kama na wasiwasi huyu mtu yuko ndani? Umeona? Basi yule dada akaniita pembeni. Nikawa sasa namkazia na mimi. Nikawaita watu kama wawili. Akaniambia sikiza nakwambia mwanangu. Aisha, mimi watoto wako ndani. Hawa watoto hawana hatia, wanasoma tuition hapa. Kama wanasoma hapa tuition walikuja kufundishwa. Kwa hiyo walivyoenda kule wakakuta mama yao hayupo na kuna mikelele, walirudi tena hapa. Mimi nikaonea huruma, nikapa chakula wakalala. Nikaanza kuomba kuona watoto. Hataki mimi nione nini? Watoto. Mimi nilichofanya nikachukua simu nikamrudia mpelelezi wa kesi ambaye alikuwa anaendesha hiyo kesi. Nikamwambia, akaniambia kwa uelewa wangu mimi mtuhumiwa yuko ndani. Sasa mwambie yule mama hivi kesho asubuhi awalete mwenyewe watoto polisi. Akishaleta yeye watoto polisi, watoto watafuatwa na baba yao mama yao, itakuwa rahisi mimi kufanya nini? Kumpata. Msijiumize sana, tuacheni hiyo kazi saa hizi ni la kwetu sisi, tukaondoka. Kesho yake ndo nikasikia watoto wamepelekwa polisi na kweli mtuhumiwa akafanya nini? Akapatikana.
Watoto wa umri gani? Ndio huyo mtoto wa Lili?
Matwins kama wana miaka 9 au 8.
Ni watoto wa nani?
Walili ana mapacha.
Huyo mama.
Dada amejipanga na watoto watano, kalizidi mtoto mmoja. Mimi na 4 5.
Na huyo binti yake yuko wapi sasa? Huyo ambaye amezaa.
Inavyosemekana kwamba mtoto yule alichukuliwa na bodaboda akapelekwa pasipofanya nini? Pasipojulikana.
Kwa hiyo mpaka leo hajapatikana.
Hajapatikana baada ya kesi kuendeshwa Buza. Sasa ikawa sasa kuna sitofahamu nyingi. Bibi yule akawa anasema kawapa mapolisi, anajuana nao, anamhangaikia, akamuingiza kwenye shutuma mbaya hadi mjumbe wetu kwamba kampa kiasi fulani cha pesa alipokuja kuchungulia karo, kwamba kampa kiasi cha 150,000, kumpa yeye 150,000, ndio maana kesi imeenda sivyo ndivyo. Mimi nilivyoona mambo sielewi, na sisi ndio tuliofungua kesi. Mwisho wa siku haya raia wote tunaona, maana si Waswahili ni wanafiki wanafiki. Wakatugeukia tukawa tunaonekana wabaya, mimi na Jeni. Nikamwambia Jeni, mimi nikamtafuta Jeni, nikamwambia hili swala litatuweka pabaya, kuona kama mwenzetu tunamkandamiza. Nikamwambia Jeni, niachie hilo swala mimi najua nitakapolifanya nini, nitakavyolimaliza. Kwa sababu huyu ni mjumbe tujakataa, lakini pia kwa upande mwingine ni jirani yetu, ni mtu wetu na ni mtu wa kwetu. Nikampigia mama mjumbe, nikamueleza, nikamwambia kuna swala la wewe kuchukua 150,000, kuna swala la wewe kwenda kuchungulia karo alafu hujafanya chochote. Mimi nilichokifanya nikaenda napopajua mimi. Kwanza nikawasiliana na baadhi ya watu viongozi ambao nawafahamu, nikaitwa ofisi ya RPC, nikaenda nikajieleza kama nikiwa ni shahidi, akasema basi haina shida, Kuwasaidia wale ambao wanafanya kule, jalada litahamishiwa hapa. Muda huu ambao sisi naongea pale, huku yeye kumbe watu wamemtolea nini? Dhamana. Sasa anasema hawajulikani kwa sababu sikuwepo.
Wakina nani hao wamemtolea dhamana? Mm. Mm.
Dhamana. Sasa yuko pale kaunta ashaanza matishitishi yake kusema kwamba mimi na huyu mwanangu atatukomesha, mimi kuna dada moja anaitwa Kula Bora na mimi ndo atatukomesha.
Mm.
Mimi nilivyosikia hivyo nikamwambia afande, naona habari ambazo nazisema. Sasa mimi nilikuwa pale kila anapopigiwa kila anachoongea na napiga. Baadaye yule afande akasema mimi naomba ushirikiano mmoja tu, unaweza kumpata mjumbe. Kaambia hata usipate shida, asijue kama wewe uko na mapolisi. Mimi nikampigia mjumbe, mjumbe akanyosha. Wakati ananyosha maskari wakawa wanafanya nini? Wanasikiliza. Ndio ikapigwa simu huku kwamba jalada lifungwe na mpelelezi akamilisha, akapewa lisali moja kwamba mtuhumiwa ahamishwe apelekwe Chang'ombe na akakabidhiwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Temeke. Kwa hiyo kesi yake iko pale na yeye yuko pale, na hapa ninavyoongea na yeye kuna baadhi ya watu tunatakiwa twende wapi?
Mm.
Chang'ombe kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Mm. Kwa hiyo bado yuko ndani mama mtu, na yule binti yake ndo hajulikani alipo.
Bado yuko ndani anaelea. Na kuna baadhi ya watu hapa anaonekana anachat nao ambao wanajua yule binti alipo.
Eh, yuko wapi?
Lakini kwa mimi jinsi nilivyojitolea kuisaidia jeshi la polisi, kuna baadhi ya watu nitakuwa naye kule.
Mm. Mm.
Kwa sababu kesi ile wanasema mpaka jalada liende kwa, wanadai liende kwa wakili wa serikali.
Mm.
Na mtoto pia mpaka uchunguzi wa madaktari ulete ripoti kule, ndo mambo mengine yafanye nini, yaendelee. Sasa vitu kama hivi, vitendo kama hivi sio vya kushirikiana wala vya kubebana.
Mm. Mm.
Na sababu ambayo ilinifanya mimi nimpeleke kutokana na mtu ambaye sio mara moja anatoa mimba mtoto wake, ni mara tatu mara nne anatoa mimba ya miezi 6.
Mm.
Wewe ukamtoa mtoto mimba ya miezi 7 miezi 8, una nia gani?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo, nikaamua kutoa ushirikiano. Nimetoa kweli ushirikiano tena vizuri tu, na bado nataka nitoe ushirikiano.
Sawa, hao watoto wake wengine wako wapi? Hao mapacha.
Hapa haijulikani kwa sababu mimi sijaja muda mrefu.
Mm.
Mpaka leo ilipotokea nyinyi mmekuja, mimi ndo nikaja.
Okay. Labda kwa nafasi yako ukiwa kama msamaria mwema ambaye uliweza kujitoa na kwenda kufanya yote hayo, kwanza nikupongeze, lakini nikupongeze, lakini pia labda wewe unatoa wito gani, kwa maana hapa wamezunguka wamama wengi sana kwa matukio kama haya?
Na mambo yangu hayo mama. Wito ambao nautoa ni kwamba kwanza naombi kwa makundi mawili.
Mm. Mm.
Kundi la kwanza ni serikali ya mitaa. Tanisamee Manjetele. Kundi la pili kwa jeshi la polisi. Kuna watu ambao hawana uelewa na mambo ya serikali. Kuna watu ambao wanaogopa kwenda polisi au kufanya kitu chochote. Mimi huwa sina desturi ya kuogopa hivyo vitu, sio mahakama sio nini, kwa sababu mimi nimelelewa kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo ukinizingua mimi naelekea kwa unapotaona wewe kwamba upawezi, mimi napaweza. Kwa hiyo kinapotokea tatizo kubwa kwenye mtaa wako kama hivi, sisi tuliwaamini viongozi wa serikali ya mtaa na ndio maana tukawapa. Kwa vitendo kama hivi ilitakiwa siku ile ile wawajibike.
Mm.
Sasa kama lilifunikwa na yule akatengeneza mazingira kwamba aliwapa hela, sisi wapembe tunaamini kwamba tukifanya matukio tukiwapa 150,000 200,000 sio shida zao, wanatutekelezea.
Mm.
La pili, kwa jeshi la polisi, tabia ya kutufokea raia hatutaki. Kwamba mimi ndio nakupa ushirikiano wewe kujua kesi, unaanza kunifokea, usitufundishe kazi. Sasa kama ungekuwa ufundishwe kazi, wewe ungejuaje kama kule kulikuwa kuna tukio? Bila Samaria wema kufanya kazi yao na kutuambia kwamba hatuwezi kufungua kesi mpaka ndugu waje. Sasa kama ndugu huyo mtu ana umbali na ndugu zake, ndugu zake ni majirani, nyie mngejuaje? Kwa hiyo hapa waliosababisha mpaka tunapata hii tukio ni majirani, sio ndugu.
Mm. Mm.
Na kingine ambacho kinaniumiza kichwa, huyu dada alishirikiana na mtu ambaye ni mpangaji mwenzie. Mpaka anavyoongea na wewe huyu mtu leo, sasa twende tuko cha ng'ombe tujue huyu mwafaka mwenzake kashirikiana naye kumpa hela kwenda kununua dawa, mpaka sasa hivi anakaaje uraiani? Je, yule mtoto pia ni binadamu, na yule mtoto anaonekana na damu kali, kwamba hata kama angemfukia kwenye mchanga ina maana hata paka angemuumbua au mbwa angemuumbua.
Mm.
Yaani Mungu alitaka kumuonyesha tu kwa matukio ambayo alikuwa anafanya, na sio mara moja, sio mara mbili, na watu wote wanajua kwamba alikuwa anamnyanyasa binti yake kama mfano. Mimi kuna kipindi mpaka nikawa nasema labda huyu sio binti yake.
Mm.
Mtoto wakati alipokuwa na mimba ya kwanza alikuwa mpaka anamfinya mtoto, anampiga na mafagio ya chooni, na hatua zozote zilikuwa zichukuliwe na wajumbe ndio hao wenye viongozi wa serikali ndio hao, na taarifa hizo walikuwa nazo.
Subiri, walikuwa wanazipata.
Kwa nini hawakuchukua hatua?
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nasemaga ipo siku huyu atajichanganya. Siku akijichanganya mimi nitakula naye sahani moja, kwa sababu sisi ni watu wa marejesho wa mikopo. Next time anatudai rejesho, kaja nyumbani kwangu labda tumezimana 2000 3000. Kwa mtindo ule kamnyonga mtu, je kaja akanikuta mimi nimejificha, hajamchukua mwanangu akamnyonga akamtia kwenye choo.
Mm.
Kwa nini usidhibiti kitu mapema?
Mm.
Kwa hiyo mimi natoa rai. Mimi nikikosea amsheni popo kama mimi nilivyoamsha popo. Ila ukikosea wewe tunaamsha popo kama wewe tunavyokufanya nini? Tunaamsha popo. Hali ngumu.
Tunatishana. Mbona huyo mwanangu mtoto wa dadangu ana mimba? Kwa nini dada huyo hajanali tulivyokuwa na ngumu kula mlo mmoja, lakini tunaye mwanetu na tunamsubiri. Mbona hajamtoa?
Au hajamtoa.
Na tukio hili wamama wanalijua na aliongea kwenye halaiki. Kinachoniuma kwamba kiliongeleka kwenye halaiki ya watu, kwenye marejesho, na nadhani ukijua marejesho wanakaa zaidi ya mama 40. Ina maana katika mama 40 wote ni madhamamwa. Hakutaka kuchukua hiyo hatua.
Kwa jina naitwa Flora William, jina maarufu Mama Egi, nikiwa mjukuu wa huyu mtoto alionyongwa.
Bibi.
Bibi wa huyu mtoto alionyongwa upande wa baba yake. Huyu dada alinipigia simu nikiwa nyumbani zaidi ya mara tatu. Kapiga simu sipokei kwa sababu ni mtu wa maneno maneno, yani mimi sipendagi kuwa na uzoefu naye. Alivyonipigia simu siku ya nne nikashuka kwa mwanangu ambaye ni Agnes. Nikamwambia Agnes, yule dada mimi ananipigia simu. Ikabidi mimi mtoto wangu apokee. Alipopokea akamwambia, "Eh, Lili unasemaje? Mbona unampigia simu mama mfululizo?" Akamwambia, "Ehe, na wewe nakuhitaji uje nyumbani." Unaona? Akamuuliza kuna nini? Na wahitaji wote mje. Unaona? Mwanangu akakata simu. Alipokata simu nikamwambia tusiende, huyu yupo kishari zaidi, mimi sitaki. Mimi nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani siku ya Jumatatu kama sikosei, jioni saa 10 nilimkuta kwa mwenyekiti wangu ambaye anaitwa Sauda. Unaona? Akanambia, Flora, mbona nakupigia simu zangu uje nyumbani? Nikamwambia kwani shida ni nini? Akanambiaje, mimi nakupigia simu uje kule nyumbani, Doli anaumwa alafu ni mjamzito. Nikamwambia sio shida, mimi nitakuja huko nyumbani. Kweli nilipotoka pale kwenye
Lakini wakati huo ulikuwa unajua kama na ujauzito wa kijana wako?
nilikuwa najua yeye, unaona. Basi hivyo toka hapo nikaja mpaka hapa kwake. Kuja kwake nikamkuta yeye na mwanawe. Unaona, nikamsalimia mtoto wake, kwema kwema, shikamoo marahaba, unaendeleaje? Sijambo. Akanambia ehe, mimi nachokutaka kitu kimoja, uende kwa ndugu zako mshirikiane. Unaona, huyu binti ana mimba ya miezi 9. Yeye anasema miezi 6, lakini yeye ni mimba ya miezi 9. Unaona, ukaambia ndugu zako mchukue huyu, mimi simtaki. Na kama ataendelea kukaa hapa akubali hayo matatu: kudhalilika kwa mdomo, kutoa mimba, kuondoka. Hizo karaa atazipata kwangu. Nilichomwambia mimi nikamwambiaje, naomba usimkaraishe kwa sababu mimi pia nina familia, nina dadangu, nina wazazi wangu. Mimi nitalifikisha nyumbani. Nikaenda nikalifikisha nyumbani. Wa kwanza dadangu kaenda kumwambia. Dada akasema sawa, tutalifanyia kazi. Ila nipigie simu mamake mzazi. Maana mimi ni mama mkubwa, yani mjukuu wangu, lakini mimi bibi ambaye mkubwa. Unaona? Nikampigia simu mdogo wangu. Nilipopigia simu mdogo wangu akaniambia sawa dada, basi na nakuomba urudi tena urejee kule kule ukamwambia kwamba mimi najipanga kwa sababu niko mbali. Najipanga nitakuja kumchukua huyo binti. No. Mimi nikakaa nikaja kwa Lili. Nikamwambia Lili, huyo mtoto usimfanye chochote, najipanga sisi tunakuja kufanya nini? Kumchukua. Hakunijibu. Unaona? Alikuwa kama mtu mwenye hasira hasira. Mimi nikafungua geti nikaondoka zangu. Kuondoka nikaenda nikatulia nyumbani kama siku 4 kama sikosei. Naenda kwenye kikundi siku ya Jumatatu jioni nikamkuta tena pale pale kwa mwenyekiti. Akanambia, Flora, bora umefika. Naomba uambie taarifa ndugu zako. Sitaki mje. Nishamaliza kazi. Nikamwambia umemaliza kazi ya nini? Mimi ndo Lili. Nishamaliza kazi tayari. Ukisikia Lili ndo mimi. Nishanyongelea mbali. Mtoto ana manywele hatari. Yaani nishamnyonga. Lina afya hilo. Ni cha kwanza nilichomuuliza, mwanao anaendelea vizuri? Anaendelea vizuri, nikamwangalie. Nikamwambia sasa mimi nitaenda kumuona. Mimi nikaja mpaka pa kwake. Nikamwangalia mwanae, sikio nikamkuta kakaa barazani pale. Vipi unaendeleaje? Si jambo, akawa anaitika kwa unyonge. Mimi sikuongea naye maneno mengi, nikaondoka zangu. Kuondoka zangu, mdogo wangu tena wa Morogoro siku hiyo hiyo akanipigia simu. Dada, naomba uende pale kwa yule binti kwa mamake. Ukamwambia mimi niko njiani nakuja, ndo naenda stendi kupanda gari. Nikamwambia mdogo wangu hata usije. Yule mtoto keshanyongwa, kishamtoa mimba. Unaona, inasemekana yule mtoto lakini sielewi yuko wapi, lakini kishamtoa mimba. Basi mimi nikapotezea, na mimi nilipoona labda nikajua yani sikujaji sana alipomtoa mimba.
Haukuchukua hatua yoyote.
Sikuchukua hatua yoyote. Nikasema sawa, ni mtoto wake, kikubwa tu kwa sababu iko salama basi, yani hivyo. Basi nilivyotoka hapo sasa, sikio nilikuwa natoka zangu Temeke. Nashuka hapo kwenye gari nikamkuta mwenyekiti wangu hapo kwa Mama Lishe. Akanambia, "Je, Flora, unaenda wapi?" Nikamwambia mimi naenda nyumbani. Ai, kaa waandishi wa habari wanakuja, mtoto yuko wapi? Yupo kwenye shimo la choo. Ah, nikamwambia basi mimi hata siendi. Kwani nikafanya nini? Nikapata uhakika. Kweli kabla Habari wajaja, nikaenda kwa dada yangu. Nikamwambia dada, waandishi wa habari wanakuja, mtoto bado yupo wapi? Yupo kwenye shimo la choo. Basi tukakaa, ndo tukaja hapa. Unaona, siku hiyo hamkufika. Tukaenda polisi. Tulipoenda polisi kule ndo tukaja sasa na huyo askari mpelelezi na askari wa kawaida. Na maana mimi walinizuia kabisa kuingia kwa sababu wengi tulirudia pale geti dogo. Unaona? Mimi nikabeja pale, mimi nataka niingie nikahakikishe mjukuu wangu. Kweli yule askari kwa sababu mwingine alikuwa ananijua. Akaniambia basi Flora nini pita kama ni mjukuu yule mtoto. Mimi nikapita. Nilipopita, unaona, tukaingia moja kwa moja ndani kwake, milango imefungwa. Unaona? Kwenda tunaita, unaona? Mbona kumefungwa? Unaona? Bali nikamwambia askari kwa sababu askari Shedrack mimi namjua Shedrack, watoto walikuwepo. Huyu mama inawezekana labda yuko humo ndani, unaona? Ikabidi tena wachukue sheria yao wenyewe. Wakavunja mlango, tukaingia ndani, tukapekua kwenye manguo, tukaingia kwenye vyumba vyote, tukaingia chooni, hatukumkuta mtu wala mtoto. Tukakuta tu manguo. Tukatoka nje. Kutoka nje, hatua ambayo tuliochukua ni kuja wapi? Shimoni hapo kuangalia mtoto. Wengi walikuwa wanasema kalo hilo hapo, wengine wanasema kalo hili hapo. Mimi nikasemaje, lakini mbona mimi akili inanipa ni kalo hili? Unaona? Itakuwa kalo hili kwa sababu yeye anakaa upande wa huku. Unaona, yule mtoto kwa sababu katoka naye moja kwa moja kaja kumdumbukiza hapa. Kweli. Yule shida kanuza ni kweli, ngambia atakuwa kalo hili hili afande. Kwa hiyo tukashirikiana na wajumbe na maaskari, tukasogeza lile hilo nini hilo funiko lake, tukaanza kuchukua ufagio wa nje ule, tukaweka msumari, tukaanza kupekua sasa. Waliovaa gloves wamevaa, tukapekua, kupekua, kupekua. Yule ambaye afande mmoja akasemaje, basi soya ya mabegi ya ndani, unaona? Mbona kuna takataka? Wanatoa tu mabegi na vile viroba, mtoto anaelea juu. Unaona, amelala kifudifudi. Unaona, ndo akaanza kumtoa yule mtoto kwenye ndoo akiwa ameshafariki.
Akiwa ameshafariki.
Lakini ana afya yake. Unaona, wakamtoa, wakamwaga maji, tukamweka kwenye nguo zake, tukachukua nguo zake hizo hizo za huyo ambaye alifanya hilo tukio alikuwa ameanika hapo. Tukazitandika pale, tukatia kile kiumbe, tukakivingirisha, tukatia kwenye ndoo, tukaondoka na maafande wapi? Polisi. Kufika polisi tukatoa maelezo.
Jina naitwa Mohamed Mbagaro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buza. Taarifa ya tukio hilo nilikuwa nimelipata kutoka kwa mjumbe wangu ambao ni msaidizi wangu wa kamati ya ulinzi. Hivyo nilipata hiyo taarifa, basi tukaanza mchakato wa kulifuatilia. Kwanza yule mtuhumiwa alikuwa amekimbia pamoja na yule mtu aliyofanya lile tukio, lakini kwa juhudi
Na tukio lilitokea lini?
nafikiri kama wiki moja iliyopita, kama wiki iliyopita.
Kwa juhudi za vyombo vyetu vya usalama vilifanya juhudi mpaka wakamkamata yule mama baadaye kwa lengo la kumkamata yule mtuhumiwa aliyokuwepo. Baada ya hapo akafikishwa kituo cha polisi na alifikia alikaa ndani ya siku 3 kwa lengo la kumtafuta yule mtu aliyofanya lile tukio. Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo kwamba yule mama amepewa dhamana na lakini harakati za kumtafuta yule binti aliyofanya lile tukio bado zinaendelea.
Mwenyekiti, hujaelezea tukio wewe ulivyolipata, nimeambiwa ni tukio la aina gani, labda pengine na lilitokea siku gani, na huyo mama ambaye muhusika na binti yake ni nani ambaye ndo amehusika kufanya hilo tukio?
Tukio, taarifa ambayo ilitufikia hapa kwamba kuna binti alijifungua. Baada ya kujifungua yule mtoto akamwingiza kwenye choo, taarifa ambazo zilitufikia hapo. Lakini wakati tukio hilo limetokea, ni bahati mbaya nilikuwa sipo kabisa kwenye mkoa, lakini msaidizi wangu ndiye alinipa hiyo taarifa na yeye nikamwamrisha alifuatilia kwa karibu tukio. Kwa hiyo baada ya kugundua wale wahusika kwamba wanafuatiliwa wakawa wamekimbia. Lakini kwa juhudi za walinzi wetu pamoja na vyombo vyetu vya usalama, basi fikia wakati wakamkamata yule ambaye yule dada au mama mdogo wa yule binti aliyofanya lile tukio. Akawa amewekwa hapa ndani kama nilivyoeleza hapo mwanzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.